Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, nasema hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe,
ewe Mungu wangu, hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe,
ewe Mungu wangu, twasema
asante,
umefanya Baba, hakuna kama wewe, asante,
ewe Mungu
sote twasema, sote twasema, sote twasema,
asante, ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu
Baba, twasema
asante,
twasema,
asante,
twasema,
asante, ewe Mungu wangu.
Twasema
Asante,
Baba, twasema
asante,
Baba, twasema
asante, ewe Mungu wangu.
Hebu inua tu mikono yako mbele za Bwana. Tunataka kukiri hili neno ambalo limetoka katika kitabu cha Warumi 23 mlango wa 3:23, ambalo ni kwamba tunakiri kuwa kwamba for all have sinned, even we have sinned and run short of the glory of God. Everlasting Father, that our God may have mercy. Katika moyo wako wa ndani, inua tu moyo wako, funga macho tu, inulia Bwana mikono, ukamwambia kweli Bwana, neno lako linasema kwamba na wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wako, lakini Bwana, twasimama kwa idhamu yako, wewe usameaye dhambi, wewe uokoaye, uponyaye magonjwa. Ndiyo tumekuja kwako, tumekuja kwako Bwana. Kila mmoja aseme, for all have sinned
For all have sinned
and run short of the glory of God.
And run short of the glory of God.
God, as we stand
God, as we stand
in your sanctuary,
in your sanctuary,
have mercy.
Have mercy.
Forgive us, Lord.
Forgive us, Lord.
We are sinners.
We are sinners.
Forgive us.
Forgive us.
Forgive us, Lord.
Forgive us, Lord.
Forgive us, Lord.
Forgive us, Lord.
Oh, let your glory come, Lord. Let your glory come again, O Lord.
Let your glory come.
Let your glory come, my Father.
Let your glory come.
That it can carry us on
That it can carry us on
into your righteousness.
Into your righteousness.
For you are our God.
For you are our God.
You are our God.
You are our God.
Wash us, Lord.
Wash us, Lord.
Cleanse us, O God.
Cleanse us, O God.
Sanctify us, O God.
Sanctify us, O God.
Have mercy upon Ukamwambia tu Bwana, bila wewe siwezi. Baba, bila wewe siwezi. Bila mkono wako Baba siwezi. Bila huruma zako Bwana siwezi. Ambia tu Mungu hauwezi. Atuhurumie tu, that his mercies may carry us on. His mercies may be with us. Oh, as even anapotuona, huruma zake Baba zitubebe. Huruma zake Baba zikatuongoze. Huruma zake zikachukue nafasi. Huruma zake zikaweze kutenda makusudi ya Bwana ndani ya maisha yetu. Oh, Rakabazanta, you are a merciful God. Have mercy, my Father. Masitaraza Rakazanta baza. Damu yako Baba inatosha. Damu yako Bwana inatosha. Damu yako Bwana inatosha. You are the only God. You are our only Savior. Ni wewe peke yako Bwana. Kuwa katika hiyo nafasi ya kumwambia Bwana ni mimi na wewe. Kuwa katika hiyo nafasi ya kumtazama. Kuwa katika hiyo nafasi. Hebu chukua tu moyo wako uwe pamoja, usiangalie mwenye yako hata karibu na wewe, lakini lenga tu mawazo yake kwake, kwa sababu yeye ni mwaminifu. He is our God, ya kwamba wakati kama huu tunalenga maisha yetu kwake, jinsi tunavyoona mambo ikiendelea, jinsi tunavyo mambo tunayoyasikia, ni Mungu anastahili atupe akaweze kuturehemu, maana we cannot do without him. Ora shanda baza, you are a righteous God. Ora zakata bazanda. Wacha tufungue Zaburi 18. Ndakalabasaka shanda. Rakaseke basanda lakashanda bazaya. We have a merciful God. Nataka ya kwamba tusome in the book of Psalms 18. Tuanzie hapo. Liwe ni jambo ambalo unakiri katika maisha yako, vile unamwamini Mungu, unamjua yeye ni wokovu wako, ukakiri kwamba hakika yeye, liwe ni neno la kukiri. Soma kutoka mlango wa 2 mpaka mstari wa 3. Mstari wa 3 itakuwa tutasoma tu 2 na 3, ya kwamba the Lord is my strength and my fortress. Wacha turudie. The Lord is my strength and the Lord is my rock
The Lord is my rock
and my fortress
and my fortress
and my deliverer.
and my deliverer,
My God, my strength,
my God, my strength,
in whom I will trust,
in whom I will trust,
my buckler
my buckler
and the horn of my salvation
and the horn of my salvation
and my high tower.
and my high tower.
I will call upon the Lord,
I will call upon the Lord,
who is worthy to be praised.
who is worthy to be praised.
So shall I be saved
So shall I be saved.
from my
Enemies.
enemies, from my enemies, from my enemies.
Enemies.
Wacha hilo neno likawe ni neno ambalo litakupa nguvu, kwa maana ukiona Daudi akikiri akisema my rock, anajua kwamba mwamba, hakuna kitu chochote kinaweza penya kwa mwamba kama si Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Atakusimamisha, yaani kwamba hautatikisika, but you shall remain firm. Alafu wakati anaposema my fortress, yaani kwamba umezingirwa, hakuna mahali shetani atapenya. Bwana asifiwe. You are surrounded. That is your prayer, let it be your confession ya kwamba Mungu, let him be your fortress. And then yeye ndiye mkombozi wako, kwa kuwa yeye akiwa mkombozi, then he is your deliverer. Yani yeye sasa Anakupigania maadui zako, atakufanya ukawe mshindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. My strength. Bila nguvu hauwezi fanya lolote, mpaka awe nguvu zako. The Lord. Let the Lord be our strength. Let him be our rock of salvation, our horn of salvation. Yaani pembe ya wokovu wako. Yaani kwamba pembe inabeba mafuta. Amen. Pembe inabeba mafuta. Na wewe unapokuwa umepakwa mafuta, inamaanisha ya kwamba katika hali yote unayopita unateleza na unapata ushindi. You slip kwa mkono wa adui. Amen.
Amen.
Kama vile unaposhika sabuni hivi na inateleza, utateleza kama sabuni kwa mkono wa adui. Praise God.
Amen.
And then ya mwisho inasema my buckler. My buckler, yani mshipi wako, yani atakuwa mshipi wake. Wakati unapokuwa you are strengthless, mara mingi wakati watu wakilia, mara mingi wanafunganga kitu kwa kiuno. Bwana asifiwe. Yaani kwamba wacha Bwana akatuzunguke, atuzunguke kila mahali, yaani kwamba ndio upate nguvu. Amen.
Amen.
Tumefundishwa juu ya prayer, na hali tu tunasisitiza ya kwamba pray every day. Amen.
Amen.
Pray every time. Pray every second. Pray. You are in warfare. Pray. You are in praise. Pray. You are in worship. Pray. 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 We need prayer. We need prayer. We cannot win without prayer. We cannot move without prayer. We cannot have victory without prayer. Let prayer be our food. I urge the praise and worship. You be the people of prayer. Amen.
Amen.
Prayer. Ambia mwenzako prayer.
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 Mwambie prayer.
Prayer.
Serious with the prayer. Ambia tu mwenzako be serious with the prayer.
Be serious with prayer.
Be serious with the prayer.
Be serious with
Don't joke with the prayer.
Don't joke with prayer.
Mwambie there is power in prayer.
There is power in There is power in prayer.
There is power in prayer. Try it again.
Try it again.
Try it again.
Try it again.
Hebu jaribu uone kama hutapata ushindi.
Oh yes.
Hebu jaribu hiyo maombi uone kama Mungu atakuacha vile ulivyo. Hebu jaribu hiyo maombi uone kama hutaweza kupata ushindi ambao hujawahi ona. Hallelujah.
Amen.
Prayer. Prayer. Church, let us pray. We are not, we are complaining, we are becoming weak because we are not praying. But the thing is, my urge today, pray. We learned the other time when we were in, katika maombi na nikaona kweli ya kwamba tusipoomba katika malango, adui ataingia bila wewe kujua. Tusipoomba, you may have what you need, but you may not receive it because hujasimama kwa malango. Tusimame kwa malango. Tusimame kwa
Malango.
That Elijah was just a man like you. Hawakusema alikuwa age gani. Alizaliwa kama wewe, alikuwa mtoto kama wewe, alikuwa kijana kama wewe, aliishi kama wewe, na aliweza kufanya mambo makubwa. Na wewe pia unaweza fanya mambo makubwa. Amen.
Amen.
Si Bwana atasaidia. Tutacheza na maombi, tutafanya mzaha na maombi, ama tutaona ya kwamba wacha watuombee. The gates, you are the gate.
Yes.
And if you are the gate, you have to be the gate there. Gate ya maisha yako, gate ya jamii yako, gate ya jamii, ya kanisa lako, gate ya taifa. And we shall win. Bwana awasaidie.
Amen.
Bwana asifiwe. Mko tayari?
Yes.
Mmekunja longi kama mimi. Bwana asifiwe. Acha tusimame tumsifu Bwana. Haleluya.